Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa kuna wakandarasi wengi wamesaini mikataba na serikali, hasa mikataba ya ujenzi, na kwa kuwa mikataba hiyo imeathiriwa sana na mabadiliko makubwa ya viwango vya kubadilisha fedha za kigeni, hasa dola za Kimarekani, serikali ina mkakati gani kuwasaidia wakandarasi hawa ili wasishindwe kutekeleza miradi hiyo, hasa miradi ya ujenzi? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa mabadiliko ya viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kabla hatujapitisha bajeti ya nchi ilikuwa shilingi 2350 na sasa hasa hiyo ni dola ya Kimarekani, na sasa ni 2500 hadi 2600, na mabadiliko haya yameathiri bajeti ya nchi tuliyoipitisha hapa bungeni, hasa kwenye maeneo ambapo serikali inahitaji kununua bidhaa nje ya nchi. Serikali ina mkakati gani wa kuinusuru bajeti yetu tuliyoipitisha hapa bungeni ili iweze kutekelezeka vizuri? Asante sana.
Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa maswali mazuri ya Mheshimiwa Ndaisaba aliyoyauliza. Kuhusu swali la kwanza ambalo linahusisha wakandarasi ambao watakuwa wameathirika na mabadiliko ya bei za kubadilishania fedha huku mikataba yao ikiwa imeshasainiwa. Nimwombe Mheshimiwa mbunge na niwaombe wakandarasi wa aina hiyo kufanya engagement, kufanya mashauriano na sekta zinazohusika, kwa sababu masuala ya kimkataba ni ya sekta kwa sekta, ili jambo hili liweze kusogelewa kwa umahususi wake katika eneo husika. Tunazo taarifa katika baadhi ya miradi ambako tayari walishafanya mashauriano ya aina hiyo kutokana na mabadiliko haya ambayo yalikuwa yanajitokeza ya kiuchumi. Kwa hiyo hata hao ambao watakuwa wamekumbwa na jambo hilo ni vizuri kufanya majadiliano katika maeneo husika. Kuhusu jambo la pili la kunusuru bajeti, Mheshimiwa Spika, serikali inachukua hatua ambapo mpaka hivi sasa tumefanya utaratibu wa kuona namna ambavyo tunaweza tukabana matumizi ya ndani ya serikali hasa katika maeneo ya matumizi ya kawaida ili kuweza kutoa fursa miradi ya wananchi isiathirike. Na hilo ndo lilikuwa agizo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunafanya utaratibu wa kuangalia matumizi ambayo sio ya lazima ili fedha ambayo inapatikana iweze kutekeleza miradi ya maendeleo, ili miradi ya maendeleo, bajeti ya miradi ya maendeleo isiathirike. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais ameendelea kutuongoza katika baadhi ya maeneo kuweza kuhakikisha kwamba tunapata fedha nyingi za kigeni ili ziweze kupunguza tatizo la uhaba wa dola ndani ya nchi na kuruhusu uhimilivu ama ustahimilivu, uimara wa bei ya kubadilishania fedha na uimara wa shilingi yetu ya Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.